Vivyo wapinzani wakuu katika swala hilo watahitajika kupanga mikakati zaidi ili kushiriki katika uchaguzi huo. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Tume ya uchaguzi nchini IEBC imesema itachunguza ripoti nzima ya uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa urais mwaka 2017 kabla ya kuchukua hatua za marekebisho. Usemi wa mwenyekiti wake Wafula Chebukati ukija saa chache baada ya jopo la majaji wa mahakama ya juu kufutilia mbali uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Internal changes to our personnel and processes as we prepare for the fresh presidential election in 60 days. The Commission invites the Office of the Director of Public Prosecution to urgently and expeditiously investigate and prosecute any of our staff that may have been involved in violation of the Election Offences Act. The Commission is aware of the limited time to conduct a fresh presidential election in strict adherence to the Constitution and the relevant electoral laws. We urge the Supreme Court to issue the full judgment expeditiously to allow us to have a full understanding of the areas of focus as we prepare a timetable for the fresh presidential election, which will publish in the coming days. The Commission urges all Kenyans to remain calm and restrain themselves from any political rhetoric that may undermine the stability and cohesion of our country. In conclusion, we wish to urge all Kenyans for